Onja
Kidogo.
na hapo onja kidogo ndio inaitwanga inakuja kwa baro moyo. Tafuta rafiki wa kweli anayekupeleka kwa Mungu. Usitafute rafiki anayekupeleka kwa vitu mabaya mabaya. Amen.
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 Usije. Bwana asifiwe.
Amen.
Eh? Tafuta rafiki sawa sawa. Kuna marafiki wabaya kweli.
Hii baridi pia saa hii. Kama hukubeba sweta pia ni sawa. Sisi tumejaliwa kuona weather before ifike. Bwana asifiwe. Amen. Sisi tena. Amen.
Kuna marafiki wabaya. Bwana asifiwe. Tafuta rafiki wa kweli mwenye anakuelekeza kwa Mungu. Vile mimi Tony amenifurahia juu ako na mimi, nampelekanga kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ninapenda sana. Yanasikia maneno. Na wakati mamaka alisema nishike huyo kijana, nilimshika kabisa. Na Yesu akakubali aingie katika maishani mwake. Bwana asifiwe. Lakini muombee, anabet sana sana. Anabet sana. Bwana asifiwe. Mpaka akiluza analia, anasema Mungu kwa nini? Bwana asifiwe. Nasikia uchungu akiuliza Mungu kwa nini. Na hata anajua bet iko mbele ya Mungu si sawa. Bwana asifiwe. Na tena nauliza Mungu kwa nini? Amen. Amen. Proverbs chapter 18. Proverbs chapter 18. Proverbs chapter 18 verse 24. Kuna marafiki wazuri. Kuna marafiki wazuri. Hata kweli ukisikia kuna marafiki wazuri sana. Una mtu tu hata ukiwa na rafiki yake, hata ukikosa hata kitu anakupea na roho safi. Alafu siku moja atakwambia, akishakupea utasikia siku moja hata kama ulikuwa umemkopesha, anakupea siku moja unashtuka, ah, kwani nilikuwa nimekopesha huyu? Yaani alikuwa amesahau. Ni rafiki wa sawa sawa. Rafiki anakwambia twende katika nyumba ya Bwana usikie neno ya Yesu. Bwana asifiwe. Rafiki mzuri anakwambia twende mahali fulani, twende kwa ushirika, sikia neno la Mungu, alafu baadaye utashiba, unasikia raha. Bwana asifiwe. Unasikia raha, si ndio? Amen. Na ndugu yangu Frank aliniambia jana ako na wasichana wawili. Nyamaza. Bwana asifiwe. Aliniambia ako na wasichana wawili. I don't know kama wasichana nini. Aliwaelezea habari njema. Bwana asifiwe. Wakasema sawa, wewe tumekujua muda mrefu, tutakuja. Na mimi nauliza wako wapi?
Ni venye tu tulitoka mapema, ni kama
Hatukutoka mapema, tutoka saa 3.
walikuja kama, ni kama walikuja kama tushatoka.
Tony alikuja?
Wamenipigia.
Hiyo usidanganye katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Uenee habari njema ili wao wasikie hii neno, waende watangazie watu wengine. Ili wao pia watangazie watu wengine. Wasije wakaenda kanisa juu ya miracles, lakini waende kanisa katika neno la Bwana ile sawa sawa. Bwana asifiwe. Rafiki mzuri. Msemo huwa inasema aje? Tell me your friend
And I'll show who you are.
Who
Hebu rudia mwenyewe.
Show me your friend, I'll tell you who you are.
It show me or tell me.
Show me your friend, I'll tell you who you are.
Bwana asifiwe. Show me your friend and
I'll tell you who you are.
Yaani niambie rafiki yako wewe, nitakwambia wewe ni nani. Hakika mimi wewe nitakwambia uko nzuri, lakini unachonganga mguka. Bwana asifiwe. Hiyo ni mbaya kwa sababu hujaambiwa ni mbaya. Kwa sababu rafiki yako siku moja alikuwa ananiuliza mimi kwa nini hii kitu ni mbaya, nikamwelezea. Nadhani alikukanya. Wewe sijui rafiki yako, lakini rafiki yako ni mimi, si ndio? Si mimi ndio nakupenda chakula kwa ushirika? Si uko na tabia nzuri, si ndio? Mpaka watu wanaiga. Sawa sawa. Sasa mtu akisema mimi rafiki wa Tony, saa hii anaitwanga wewe ni mtoto wa wewe, ende ubiri na huyo. Basi asifiwe. Anaambiwanga hata na marafiki wetu wa kitambo, anaambiwa wewe siku hizo umefuata wewe, ende ubiri na huyo. Basi asifiwe. Mpaka zile matani siku hizi inaisha. Basi asifiwe.
Kenye nasikia juzi naambiwa ati wewe wacha kuvaa nguo ya Arsenal juu wewe uwezani, huyu anawezana, alafu wewe ende ubiri. Sawa sawa, mimi nafurahia Mungu akisema nini nihubiri kwa sababu ni neno je? Rafiki, unionyeshe rafiki yako nitakwambia huyu wa. Bwana asifiwe.
Onyesha matendo.
Frank, uko na marafiki wabaya. Bwana asifiwe. Kwa mbele ya Mungu uko na rafiki wabaya na uchenji kwa Mungu anakuhitaji. Anataka kukutumikia, akutumie wewe ufanye kazi ya Bwana. Ukichaguliwa hapa juu, naona Roho ya Mungu inasema utachaguliwa katika kanisa. Uongoze sawa sawa. Rafiki yako ikuwe rafiki mwenye anakupeleka kwa Mungu. Na wewe hata kama ni mbaya, mpeleke kwa Mungu na atabadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Si kila mtu ako sawa sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, hata pastor anasemanga walikuwa walevi. Wacha pastor, penye tulitoka walikuwa wanavuta mpaka masigara. Bwana asifiwe. Na waliwacha wakiita wakijua Mungu yuko. Mungu aliwaita. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sisi pia marafiki wetu kama ni wabaya sahihi tunaenda kuchange. Tunawaambia kweli hii sio sawa na tuende sawa sawa. Kama hutaki tuachane. Amen.
Amen.
Sio lazima kuwe rafiki ya mwanadamu. Kukua kuna rafiki wa kweli ambaye ni Psalms, Proverbs chapter 18 verse 24.
Mungu.
Nisomee.
Ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Aha. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ajifanyaye rafiki wa wengi ni kwa uangamivu wake
Mwenyewe.
Wenyewe.
Lakini yu rafiki ambatanaye na mtu kuliko
Ndugu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata usemi nasema mimi si ndugu ya Tony, lakini ni rafiki yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe Njage si rafiki, si ndugu ya pastor ama ni ndugu ya pastor?
Hapana.
Tunatoka huko Tharaka Nithi hapo katikati ndio tuvuke mpaka Meru, si ndio? Na wewe wao ni marafiki, rafiki ya kweli. Si ndio? Hajakuwa na rafiki wengi. Bwana asifiwe. Naonanga na Aji ndugu yake lakini imemshinda. Imekushinda ndugu yangu. Kazini wako amekushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine kichwa ngumu lakini kwa roho atanyenyuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atarudi sawa sawa kama mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe. Tufanyeni kazi nzuri. To seek counsel from the. Kuna story nyingine, kuna mtu anaitwa Yeroboamu.
Yeroboamu.
Yeboah.
Yeroboamu.
Jeroboam.
Yeroboamu, si ndio? Alikuwa na kikao, Bwana asifiwe. Akaambiwa nenda ufanye hivi, Bwana asifiwe. Lakini alikuwa ameenda katika kikao kibaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Akashauriwa na watu wabaya. Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Hebu somee First Thessalonians chapter 5 verse 11. Kabla hujasoma hiyo, wewe soma Kings. First Kings chapter 12 verse 13 to 15. First Kings chapter 12 verse 13 to 14. Inasemaje? Ushauri wabaya. Do not seek for bad people's ideas. Bwana asifiwe. Siwezi toka hapa niende niambie mlevi, oh baba, ukitaka nirauke kanisani kwani nitafanya nini? Atakwambia wewe usirauke kanisani. Wewe endanga wakati wanahubiri hapo ndio kuna neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini una wakati ushasikia hiyo ukumbavu, hujui kuwa Mungu anatembea katika sifa. Umepoteza sifa ya Mungu. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anaburudika huko mbinguni, huko anaburudika. Sasa ni saa neno lake akopee wewe. Na wewe ukishapewa hautatumia atimie manani. Some hiyo First Kings chapter 12 verse 13 to 15.
Mfalme akawajibu wale watu kwa ukali, akaliacha shauri lile wazee walilompa.
Bwana asifiwe. Hebu rudia. Mfalme
Mfalme akawajibu watu wale kwa ukali, akaliacha shauri lile wazee walilompa.
kwa ukali waliacha ile shauri wazee waliompa.
Akawajibu kama vile walivyomshauri vijana, akasema, baba yangu alilifanya zito kongwe lenu, bali mimi nitaongeza kongwa lenu.
Yes.
Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, bali mimi nitawapiga kwa nge.
Piga Bwana makofi mazuri. Mashauri inaiguaka. Yaani wazee walimpea shauri akakataa akakasirika, lakini vijana walimpea shauri sawa sawa. Bwana asifiwe. Na akakubali na ile shauri na ikafanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Shauri wakati kuna shida, angalia nani unapenda kuambia shauri.
Inaweza kuwa ni matani unapatana na mtu, lakini atakwambia kitu inakuongelea kwa roho. Sisi ni mwanadamu, wanadamu, si ndio? Kuna kitu yenye tunafanya yenye inaenda kwa mwanadamu. Siku ile uliulizwa nani, kama ungekuwa ule nani, ilikuwa Joseph, ungekuwa Joseph ungefanya nini kwa ndugu zako? Ulisema ungewasamehe na wakubali. Bwana asifiwe. Kuna vitu binadamu hawezi fanya. Lazima tukasirike, tuwapige teke. Njaga alisema yeye angefunga mandugu yake 6 months, 6 years. Ndio watulie washikie akili kwa sababu walimuuza. Bwana asifiwe. Asifiwe. Lakini wakati wa Kristo kuna